Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Mtwara Vijijini wamesherehekea maadhimisho ya wiki ya wazazi ya chama hicho kwa kupanda miti 200 ya matunda na mbao pamoja na kukagua miradi ya ujenzi katika shule ya msingi Muungano iliyopo kijiji na kata ya Muungano mkoani Mtwara, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mwalimu Sofia Malandi, katibu wa elimu, malezi na mazingira wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mtwara. Akisoma risala mbele ya viongozi mbalimbali, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Neema William Mushi amesema wanafunzi wengi wamekuwa wakikatisha masomo, hali inayowakatisha tamaa wao kama walimu. Taarifa hiyo ilikuja kuibua mjadala kwa baadhi ya viongozi waliopata nafasi ya kuzungumza kwenye hafla hiyo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi kwa majina ninaitwa Mwalimu Sofia Malandi. Mimi ni katibu wa elimu, malezi na mazingira wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. CCM oye! Kuelekea maadhimisho haya ya wiki ya wazazi ambayo yanaadhimishwa kitaifa na tunayaadhimisha kutokana na kuzaliwa kwake kwa jumuiya hii ya wazazi ambayo ilizaliwa mwezi wa 4, tuliambiwa na mwenyekiti wa mjini. Lakini kwa kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya jumuiya yetu mwezi wa 4, jumuiya iliamua uongozi wa juu kuipeleka mwezi wa 5. Jumuiya ya wazazi inatambua kwamba sisi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa taifa la Tanzania. Lakini taifa haliwezi kukua lenyewe kama halina watu, si ndivyo? Na watu wake si ndo sisi? Lakini taifa hili linakuwa ni kwa sababu kila inapoitwa leo watu wengine wanakufa, wengine wanazaliwa. Wanaozaliwa wale ni watoto, wanatakiwa warithishwe yale mambo mazuri ambayo yanatakiwa katika taifa letu ili wawe wenye kufaa kwenye jamii zetu. Na ndio maana nimetembea na kauli mbiu hii, taifa bora hutokana na malezi bora ya watoto. Kwa hiyo hotuba yangu itajikita kwenye malezi bora ya watoto kama ilivyo dhima ya jumuiya ya wazazi ambayo yenyewe inaangalia vitu vikuu vitatu. Tumeambiwa na mwenyekiti: elimu, malezi na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo nitakwenda kuangalia mustakabali wa watoto wetu katika kupatiwa elimu bora, lakini katika kupatiwa malezi bora ili waweze kuwa vijana wenye kufaa kwenye taifa letu na jamii zetu kwa ujumla. Yameshazungumzwa mambo mengi na viongozi waliopita, kwa sababu dhima ya jumuiya ya wazazi ni hiyo. Kwa hiyo kila atakayesimama atazungumzia swala hilo, si ndivyo?
CCM oye! Kwa jina naitwa Mwalimu Ari Mbango, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mtwara Vijijini. Ninataka nitoe historia fupi ya Jumuiya ya Wazazi. Jumuiya ya Wazazi ni miongoni mwa jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi, yaani wazazi, UWT na vijana, na kila jumuiya imepewa majukumu na Chama cha Mapinduzi. Jukumu la Jumuiya ya Wazazi yako majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kutoa elimu. Jukumu la pili ni kusimamia mazingira, na jukumu la tatu kuangalia masuala ya malezi. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya elimu ni vile mwalimu alivyokuwa ametoa masikitiko yake makubwa ya kuonyesha kwamba tunafaulisha watoto lakini watoto wale hawaendi shule. Tumelichukua kama wazazi na tutalifanyia kazi. Jumuiya hii ilianzishwa kwa madhumuni hayo ya kumkomboa Mtanzania kutoka katika ujinga wa kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu, na ilianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anadai uhuru kutoka kwa wakoloni.
Ninaongea kama mjumbe wa halmashauri kuu mkoa, nasema hivi, niwaombe sana wazazi wa mkoa wote wa Mtwara, tuwekeze kwenye elimu, tuwaelimishe watoto wetu, na hicho ndicho kitakachotusaidia katika jamii yetu. Tutadhulumiwa mali, tutadhulumiwa kila kitu, nyumba, sijui nini, lakini elimu ambayo uliokuwa nayo katika kichwa chako, hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kukudhulumu.
Kutoka kwenye kijiji hiki cha Muungano, kata ya Muungano, wilaya na mkoa wa Mtwara, mimi sina la ziada.
Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV, na kukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili kuendelea kupata habari zetu.